Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anazidi kutamba kwenye gemu ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz wiki moja ama mbili zimepita alitangaza kwamba huu mwezi ni wa kwake, yani mwezi Julai ni mwezi wa kwake wa kuachia mawe juu ya mawe, yani kolabo juu ya kolabo, vyuma juu ya vyuma, na akasema kwamba mwezi wa saba ataushikilia mwenyewe kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava hadi tarehe moja mwezi wa kwanza 2024. Na Diamond Platnumz tangu atangaze kwamba mwezi wa saba ni wa kwake, alianza na ngoma mbili, yani My Baby pamoja na Shu. Na ngoma hizo mbili za Diamond Platnumz ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kweli kweli, na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wanazidi kuzipongeza hizo ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz ameziachia na tayari kabisa zipo kwenye platform. Lakini Diamond Platnumz bwana leo ameandika ujumbe, anasema kwamba kiukweli lazima niseme ukweli kabisa. Anasema kwamba mwezi huu wa nane nina kolabo mbili nzito za Kimarekani. Diamond huyo kama anavyosema hapo, anasema kwamba mwezi huu wa nane ana kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Anawaambia mashabiki kwamba mwezi wa nane ana kolabo mbili kutoka Marekani, yani kafanya kolabo na wasanii kutoka Marekani. Kwa hiyo mashabiki, ninayo zawadi yenu. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima. Anazidi kutamba kwamba Bongo Flava mwaka huu itamaliza kwa heshima kubwa kweli kweli, kwa sababu Bongo Flava ilikuwa imelala tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita, na Diamond Platnumz yeye ndo amekuja kuiamsha Bongo Flava huu mwezi wa saba. Japo kuna watu ambao wanapingana na hizi kauli za Diamond Platnumz kwamba yeye Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye amekuja kuamsha game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania huu mwezi wa saba. Na nimeona pale pia bado mjadala ni mkubwa kweli kweli kwamba Diamond Platnumz hajaamsha wala hajachachua game ya muziki wa Bongo Flava huu mwezi wa saba. Na anasema kwamba kiukweli ni vyema wanamuziki watumie vizuri fursa hii ambayo amekuja nayo Diamond Platnumz kuchachua muziki. Ni vyema wasanii watumie fursa hii, la sivyo watakuja kujilaumu baadaye. Na anasema kwamba kolabo hizo ambazo yeye anakuja kuziachia huo mwezi wa nane, anasema kwamba kolabo ya kwanza ni ya Wiz Khalifa. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz mwaka juzi, mwaka 2021 alienda Marekani. Diamond Platnumz alionekana akiwa na Wiz Khalifa, lakini pia Diamond Platnumz alionekana akiwa na Snoop Dogg pale Marekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba zile picha ambazo alipiga na wasanii kutoka Marekani, hakuishia tu kupiga picha, bali kuna ngoma ambazo zinakuja. Na anasema kwamba zile picha ambazo alipiga na wasanii kutoka Marekani hakuishia tu kupiga picha, yeye sio mshamba kupiga picha, ila kuna ngoma ambazo zinakuja. Na anasema kwamba kulikuwepo na changamoto za hapa na pale ambazo zilipelekea kolabo alizofanya na wasanii kutoka Marekani, kolabo zikachelewa. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Diamond Platnumz anakwenda kulilizi kolabo zote ambazo amefanya na wasanii mbalimbali kutoka Marekani. Na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, B Levo Baba ambaye ni chawa huyo wa Diamond Platnumz. Baba Levo anasema kwamba kiukweli huu mwaka ni wa kwako mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni vyema wasanii wengine waache kuachia kazi kwa sababu kazi zao zinakwenda kubuma. Ni vyema Diamond Platnumz uendelee kusogeza ama kusonga mbele na game hii ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia nimeona pale kuna comment ya Mbosso. Mbosso naye amecomment pale kwenye Instagram ya Diamond Platnumz baada ya kuweka wazi kwamba mwezi wa 8 kuna kolabo mbili ambazo zinakuja na wasanii kutoka Marekani. Mbosso anasema kwamba kiukweli Big Simba Diamond Platnumz, tunasubiri hizo kolabo ambazo umefanya na wasanii wawili kutoka Marekani, na isiwe tu wasanii wawili bali endelea kuachia madude mawe juu ya mawe hadi wasanii wengine wasalenda na wakubali kabisa kwamba mziki wote umeshikiliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Naona huyo Mbosso amempongeza Diamond Platnumz kwa ujio wa hizo ngoma mbili ambazo anakwenda kuachia mwezi wa 8 na wasanii kutoka Marekani. Na pia kuna comment pale ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, naye alicomment pale kwenye ukurasa Instagram wa Diamond Platnumz. Mama Dangote anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ndiye mwalimu wa game ama kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lazima wakubali na wasiokubali basi wataisoma namba. Wakubaliane tu kwamba Diamond Platnumz ndiye mwalimu ama teacher huyo wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli lazima yeye aipeperushe bendera ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye ataipeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava Tanzania bali ni yeye Diamond Platnumz Simba, babalao, kijana kutoka Tandale, kijana ambaye watu wengi hawakuamini kabisa kwamba atakuja kufikia hatua hiyo ambayo ameifikia leo hii. Anaimba na wasanii wakubwa Nigeria, Uganda, Marekani na mataifa mengine ambayo wengi mnayafahamu. Diamond Platnumz alishawahi kufanya ngoma na Rick Ross, ngoma inaitwa Waka Waka, ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli, ngoma ilikubalika kweli kweli, japo kibongo bongo hapa ngoma kama ilizuiliwa hivi bwana. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli amejipanga mwaka huu kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ndio maana anasema kwamba hakuna msanii ambaye atakuja kumshusha kwenye namba 1 on trending pale. Ataendelea kuikamata namba 1 hadi mwezi wa kwanza 2024. Anasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba ni vyema wasanii kabla wa Diamond Platnumz anasema kwamba ni vyema wasanii kabla hawajaachia ngoma wafanye uchunguzi, ngoma hiyo ina uwezo wa kupokelewa ama la. Kwa hiyo wasanii waache kuachia ngoma kienyeji, wafanye ngoma nzuri ili mashabiki wazipokee sawasawa kabisa, sio kuachia ngoma kiholela, mwisho wa siku ngoma inabuma. Na Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba 1 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki namba 1 ila ni yeye. Anasema kwamba hakuna mwanamuziki wa kumshusha kwenye namba 1 ama wa kumtoa kwenye namba 1 pale alipokaa yeye kijana huyo kutoka Tandale. Na pia nimeona pale kuna comment ya Aristote. Aristote anasema kwamba kiukweli kila laheri na tunasubiri hizo kolabo mbili ambazo Diamond Platnumz unakwenda kuja nazo ama kuziachia huo mwezi wa 8 mwaka huu, kolabo hizo ambazo umezifanya na wasanii kutoka Marekani. Kwa hiyo ni vyema wasanii wa Tanzania watambue kwamba game ya muziki wa Bongo Flava imeshikiliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya H Baba. H Baba anasema kwamba kiukweli hongera nyingi sana kwako mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao Kwa hatua hiyo nzuri ambayo umeifikia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tumeona wasanii wengi wameshindwa kuifikia hatua hiyo ambayo Diamond Platnumz umeifikia.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania